Matamanio yangu, na niwaombe ndugu zangu wenye madaladala wote kwenye pande zote za mkoa wa Dar es Salaam, siku hiyo ukichukua watu kutoka Temeke au ukachukua watu kutoka Gongo la Mboto au ukachukua watu kutoka Tegeta au Mbezi Mwisho kule, ukasema mimi daladala zangu zinaenda moja kwa moja Taifa, ukikamatwa nipigie mimi simu. Ninabadilisha ruti zote za siku ya Jumapili. Daladala mna haki ya kupeleka abiria uwanja wa Taifa na kujaza uwanja wa Taifa, na siku hiyo mtawasubiri na mtawarudisha. Kwa hiyo ninawasihi wala msio na hofu, mimi ndio mkuu wa mkoa na mkoa huu wa kwangu, na sijakabidhiwa kwa majaribio, nimekabidhiwa kwa ajili ya kuongoza, na hayo ndio maelekezo yangu. Msio na hofu na smart wala polisi, mimi nipo. Ruti zote elekezeni uwanja wa Taifa. Lakini matumaini yangu tukifunga, nilikuwa najaribu kuwaza nitafanya nini. Moja ya kitu ambacho nachotamani, kama tukishinda Taifa Stars ikaingia AFCON, cha kwanza tutafunga baadhi ya mitaa na kufanya party ambayo haijawahi kutokea. Lakini cha pili nawahakikishia tutakuwa na nusu bei ya vinywaji vyote kwa masaa 6 ya siku ya Jumapili. Sasa huwa sijawahi kupanga jambo nikashindwa.
Hiyo umemfurahisha Edo kweli hiyo.
Kwa mimi ninawahakikishia kwamba tutakuwa na mitaa yetu maalum kwa ajili ya kuserebuka kikamilifu.
Mimi tu swala la chakula usilisahau.
Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba Shilole, serikali inaongea.
Anasema swala la chakula usimsahau mheshimiwa.
Yaani wanasema anaongea mwingine huyu, sio wa kuchomekea chomekea maneno. Lakini la pili, tutahakikisha ya kwamba makampuni yote ya vinywaji ambayo tayari imeshaanza kufanya nao mawasiliano, wanasema sisi mzee, tukishinda kuanzia ile mechi inaisha, tuhesabie masaa 6, bei zetu zitakuwa nusu. Sasa kama umezoea kupiga 2000 itapatikana kwa shilingi 1000. Lakini maombi yangu tu ni kwamba uende kwa kiasi, ili baadaye tusije tukapata madhara ya kuwapoteza ndugu zetu, ikawa historia ya kushabikia AFCON. Ndugu zanguni, ukipenda kitu wala huamshwi wala hulazimishwi, unakifanya kwa moyo mkunjufu. Kwa mimi ningewaomba sana. Nilikuwa nasikia hapa kampeni ya Zima TV twende uwanjani. Ni slogan nzuri ambayo na mimi nimeipenda. Lakini baadaye nafikiri nikawa namwambia waziri watu wa habari na michezo, kuna sababu pia ya kudelay kidogo. Sio mashindano haya ya Taifa Star na kesho na Uganda, kwa sababu inawezekana tunawapa short notice. Lakini kwa mbele ya safari tukiwa na mechi kubwa kama hizi, kama mpira unaanza saa 11 jioni au saa 12, basi live TV inaanza kurusha saa 1, ili walioko uwanjani wananufaika zaidi na hela zao za viingilio, alafu walioko nyumbani wanakuwa wanaangalia nyuma lisali moja. Kwa hiyo tunakutumia clip tumeshinda, alafu unabaki huku unakodolewa kwenye TV. Sababu najua wako watu wana uwezo wa kwenda, lakini mwingine anawaza kutakuwa na vurugu, kutakuwa na nini. Naomba niwahakikishie TFF na sisi kamati tumejipanga vizuri. Hakutakuwa na vurugu yoyote, na malango yote yatafunguliwa mapema zaidi na kuhakikisha watu wanaingia bila kuwa na usumbufu wowote ule. La pili, mle ndani kuna mpangilio fulani, kuna VIP, kuna madaraja ambayo yamewekwa kule ndani. Tunatengeneza utaratibu wa kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayeingia kwa bugza kubwa, na baadhi ya wengine wataondokea hapa Mwalimu Nyerere, ambao watalipa kiingilio chao, watakuwa na gari zao, watakuja mpaka hapa. Baada ya hapa watachukuliwa na basi moja linaingia moja kwa moja mpaka uwanjani. Wengine wataondokea pale Serena pale. Kwa hiyo kuna utaratibu mzuri tu ambao tunajitahidi kujipanga kama kamati kuhakikisha kwamba watu wote wanakwenda pasipokuwa na usumbufu wowote ule. Na mimi naamini wizara chini ya waziri wetu Harrison Mwakyembe ambaye anasimamia michezo katika taifa letu na TFF na sisi wenyewe na kamati tutahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Haji amesema hapa, na mimi naomba tu nizidi kuwaomba wenye vipindi vyote mbalimbali tuendelee na uzi ule ule kuhakikisha kwamba Taifa Star ndio timu yetu na Watanzania wanaendelea kuipokea kwa 100%. Kuna vikundi vinaendelea kupita na lakini zaidi ya yote nimshukuru sana kaka yangu ambaye ni supporter mkubwa sana wa timu zetu za kitaifa ndani ya nchi hii na nje, na huwa anatumia gharama yake kubwa sana. Na sasa hivi timu yake iko mtaani inapita kuhamasisha watu. Kwa hiyo hata nyinyi waandishi pia msisite, Inawezekana umechukua hapa, lakini ungetamani kupita mtaani, kwenye soko, kwenye vituo vya daladala, kwenye vijiwe, kwenye kahawa. Nenda sikia maoni yao, hamasisha, rusha hizo klipu na sisi tutazipokea na kuhakikisha kwamba tunazisambaza kwa kiwango kikubwa sana. La mwisho nimalizie tu. Leo asubuhi nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu na amekubali kuwa mgeni rasmi wa mechi yetu kati ya Taifa Stars pamoja na ndugu zetu wa Uganda. Kwa rasmi naomba kumtangaza Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio mgeni wetu rasmi wa mechi ya Taifa Stars na ndugu zetu wa Uganda. Na nimempa jukumu moja, nimemwambia mzee, piga dua zote unazozijua, naita mababu zako wote tuhakikishe hii timu inashinda. Na mimi umeingia hapa unisaidie. Tukipigwa mzee, tumepigwa wote wawili. Umepigwa wewe mgeni rasmi na mimi nimepigwa kama mkuu wa mkoa ambaye ndio mwenyekiti wa kamati. Na amenihakikishia kwamba yuko pamoja na sisi, na si tu yeye, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnafahamu mapenzi yake kwa mpira, na ndio ameamua kutujengea uwanja mkubwa wa kimataifa Dodoma wenye uwezo wa kubeba takriban mashabiki 105,000. Ni uwanja wa kihistoria ambao haujawahi kutokea. Na suni wataanza kutupitisha kutuonyesha ndani itakavyokuwa, kuanzia vyumba vya kubadilisha nguo, sehemu za vyoo vyetu na kaunta mbalimbali zilivyokuwa designed kuhakikisha kwamba tuna uwanja wa kimataifa. Na hii ndio morali ambayo naisema, tukifanya vizuri, usishangae Mheshimiwa Rais akatoa maelekezo ya manispaa zote nchini au wilaya zote angalau kuwa na uwanja mmoja wa nyasi, kuhakikisha kwamba ile pichi imetengenezwa vizuri. Na huku ndiko ambako kuna ajira, na si tu ajira, taifa letu litapata heshima kubwa, na hatimaye iko siku moja na sisi tutahosti mashindano makubwa yanayofanyika duniani. Niendelee kuwashukuru sana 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 watu wote ambao mmeacha shughuli zenu, lakini na media zote ambazo mmeamua kujitoa na kuhakikisha kwamba mnalibeba jambo hili kwa la kwenu. Nirudie kusema tena, ushindi wa Taifa Stars sio ushindi wa Magufuli, sio ushindi wa Majaliwa, sio wa TFF, sio wa Makonda wala waziri wetu wa michezo Mheshimiwa Harrison Mwakyembe, wala sio ushindi wa Haji wala mtu yoyote wa Yanga, ni ushindi wa Watanzania wote. Let's go together and win this game. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.